Salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha yetu tena kwa siku hii adhimu takatifu tunaoisubiri kila wiki asubuhi na jioni kwa hamu, mchana na usiku, mpaka inapofika au inapowadia masaa haya kwa kipindi hiki chetu cha Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinajumuisha vijana, wazee kwa ajili ya kuelimishana, kuleta mbalimbali ambao ni maspeakers wa different topics ambao wa katika faculty tofauti tofauti. Kama hivi leo mnavyoona uwanja leo au meza leo imepambwa na vifaa ama vya michezo. Ina maana leo hapa tuko na wanaspoti ambao ni makocha wetu walioko hapa, tukiwa na Coach Khamis Juma maarufu Mkoka. Karibu sana bwana Coach Khamis. Pia vile vile tukiwa na Coach Yusuf Muhammad maarufu Coach Nde, tukiwa naye hapa, karibu sana. Pia vile vile tukiwa na Coach Sheikh Tahir Muhammad, karibu sana Sheikh Tahir, na yeye ni coach. Pia vile vile tukiwa na Coach Mbarak maarufu Mourinho, tuko naye hapa Coach Mourinho. Hawa makochi wote tumewataja, tumeweza kuwafikia na kuweza kuwasili hapa leo kwa juhudi za coach wetu hapa wa Daily, Coach Daily Omi the Kids. Coach Omi ndiye ametuorganizia makochi hawa kuweza kufika, na tulikuwa tutarajia hasa tuweze kumpata coach wa Bandari, timu ya Bandari, au tumpate CEO wa timu ya Bandari, lakini kwa kupitia huku na huku mambo kidogo akawa hayakuwa, lakini tuko na hawa ambao wao watatuwakilisha leo vizuri hapa katika jukwaa hili. Naregesha shukrani kama kawaida yetu kwa audience yetu wanaohudhuria katika jalsa hii. Sheikh Yusuf Sufi, Aba Sheikh, karibu sana katika klasi yetu, tumefurahi kwa hudhuri yako. Pia vile vile Ali Kobo ndugu yetu, naona pale amevalia Mr Black, kichwa black, kidevu black, t-shirt black, suruali black. Karibu Sheikh Ali Kobo, karibu sana. Na karibu sana ndugu yetu Dennis Odhiambo, tuko naye pale Dennis Odhiambo ambaye anahudhuria kupitia Sheikh Omar kuja naye hapa ili kupata mafunzo haya tunayoyatoa. Pia vile vile Dennis Odhiambo ni kijana yule pale, yeye si Muislamu, lakini as soon as possible inshallah Sheikh Omar utapata daraja ya kuwa bi an yahdiyaka Allahu rajulan khairun min humurin ni'am. Mwenyezi Mungu atamjalia aseme la ilaha illa Allah inshallah. Bwana Dennis Odhiambo, karibu sana katika Uislamu na karibu sana katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Pia vile vile ndugu yetu Ali Omar tuko naye hapa, karibu sana Sheikh Ali Omar ambaye yeye ni mwenyeji sahihi, kila siku apenda sana, sikia raha kuwa na sisi katika klasi kama hii. Karibu bwana Sheikh Ali Omar. Ahmed Jailani ndugu yetu Al-Hatimi mwenyewe tu, Alwaili ratibu wetu katika msikiti wetu, na ndugu yetu pale coach ambaye anakuwa sana na Omi kwa majina Muhammad, karibu sana, na bila kumsahau ratibu wetu maarufu Musa Abud, karibu sana Musa Abud. Ni kufungua jalsa hii tu mimi kusafisha ile njia, lakini nairegesha microphone hii kwa chairman wangu Babu Ali. Na vijana, wiki jana mlitusumbua sumbua kwa sababu Muhiddin alikuwa hayuko, lakini leo Muhiddin yuko, hatuna wasiwasi. Babu tulia, safari hii Muhiddin yuko inshallah.
Falyatafadhal babu mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Neema kubwa Mwenyezi Mungu kuweza kutujumuisha kila Ijumaa ambapo huwa tunakutana hapa katika kuwahami watoto wetu. Na shukrani kama kawaida maratib na ustadhi wetu ameshatangulia Ustadhi Badi kuwa introduce wale wote ambao wahusika katika kikao chetu hichi leo. Kitu kimoja tu mimi nataka kuwakumbusha hawa makocha ambao wamenizunguka hapa, wana role aina gani katika community. Pengine walijua hilo, pengine mimi nitawakumbusha. Makochi, nyinyi muna role kubwa sana katika community. Ule wakati ambao mtoto hawa wanafunzi tuko nao sisi hapa, ule wakati ambao drug community itawagrab iwachukue, ndio wakati ule munao nyinyi hawa. Ni wakati ambao mumehami hino community yetu, ambapo the moment hawa wakiwa idle, apart from importance ya exercise, hawa watoto tungekuwa tuwakosa kwa magora tungekuwa hatunao. Lakini neema kubwa hii, within the community kuna watu they have a different role kuliko mwalimu wa chuoni, kuliko mzazi, kuliko mwalimu wa madrasa, kuliko skuli. Kwa hivyo mimi nawapongeza, tumechelewa sana sisi kuwaita katika vikao kama hichi, lakini it's never too late, time iko bado. Pengine nikujulishe na hawa vijana sasa, we want to show you their stand. Vijana wetu hapa, jumla kwa nyinyi muko nao, lakini the other side of them. Sasa hivi tuweni pamoja, tuonesheni makocha wetu hawa ghera zetu, msimamo wetu uko wapi. Omi uko na mimi anisikiza pia hapa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, hebu tuonesheni stand yetu sisi tuko vipi sisi, tuwapigie slogan yetu hawa. Kama wameisikia, lakini leo live wataona stand yetu iko wapi. Vijana tuko tayari? Bado hamujanitikia. Hebu nijaribu trial. Subhanallah. Wanyuma bado kule hawajatayarishwa bado. Tuwe pamoja. Usione haya kusema mimi niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. There is nothing to feel shy about. Kwa hivyo sote sauti moja, waone mpirani mko vipi na hapa mko vipi. Tuko tayari vijana? Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mungu asitukue vipi dua yetu hapa ndani ya nyumba yake, twamtaja yeye, twamuomba yeye, insha Allah minal faizini, dunia na yetu na akhira yetu. Haya kocha, mpira uko kwako leo, tutakaona yale uliopanda kule yavunwe hapa. Nyote mwe tayari insha Allah. Bismillah, bismillah. Sheikh Hamis Juma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ningependa kumshukuru Allah kutuwezesha sisi kufika hapa na nyinyi vijana kuitikia mwito wa wazee wenu. Vile vile ningependa pia kuwashukuru walioandaa hafla hii ya kuwafunza nyinyi mila na tamaduni za Kiislamu. Na vile vile pia ningependa kumtambua coaches hapa, ndiye alikuwa kioo chetu cha watu wa Mombasa, kumuonyesha jinsi mpira unavyochezwa. Na vile vile namshukuru Coach Omi ambaye tulijuana tu juzi juzi kupitia katika the most 100 influential Muslim in Kenya, ambayo mimi alhamdulillah nimepata one of the awards. Naomba munikaribishe. Wallahi Sheikh, hii slogan kidogo nitoe machozi kwa sababu nikifikiria jamii ya Kiislamu Mombasa inavyochukuliwa katika social media zetu, sisi Waislamu tutambulika kama wavivu, hatusomi, tumejaa matusi, na tukifuatilizia katika social media nafikiri mambo kama yale mtayapata. Lakini hayo tutayazungumza inshallah. Nikialikwa nitajitayarisha kuhamasisha nyinyi vijana kutokana na watu wanavyotuona sisi ambavyo sisi hatujioni. Kwanza ningependa kuintroduce short mahali nilikotoka na mahali naelekea inshallah. Mimi naitwa Hamis Juma, sana sana watu wanitambua kama Chimbo ama Mkoka. Nimezaliwa Majengo, Msaji, miaka 48 iliyopita, na tukahamia maeneo ya Kisauni, Mwandoni, kisha baadaye tukashuka chini kidogo, tuko Frere Town, sehemu inaitwa Mgongeni, Sarajevo. Naomba munifuatilizie kwa haraka kidogo vijana, ya kwamba mimi ni mwanaspoti tangu nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa napenda sana kuwa goalkeeper kwa sababu nilikuwa namuona Mahmoud Abbas, nikamuona Omar Shaban akiwa FC Leopard, ikaniinspire mimi kuwa goalkeeper. Na wakati nilivyokuwa nacheza skuli Chuda Primary, nikapata kuna magolkipa wazuri zaidi yangu, kwa hivyo nikavunjika nguvu, ikabidi nikaingia kucheza midfield na left wing kwa sababu unacheza left. Sikuvunjika nguvu ya kwamba mimi lazima niwe mwanaspoti wa kutambulika. Hiyo ari nimekuwa nayo. Kisha baadaye tulipofika Kisauni, ile ndiyo nyumba ya watoto wasiosikia. Ilianza kitambo na mpaka leo ipo. Tuomba Mungu inshallah iishe. Nimejiinvolve kwenye mambo ambayo kikweli si mazuri, lakini Mwenyezi Mungu humuongoza mtakaye. Nilicheza mpira sana sana, nikitaja wale nimecheza nao wengine walifanya vizuri zaidi yangu. Lakini pia siku moja tutoka msikitini, nilifatwa na bwana mmoja mwanajeshi, alikuwa yuaitwa Dr. Mwinyi, alikuwa ni daktari. Yeye alikuwa ni mwamba wa taekwondo hapo nikiwa na miaka 15. Kwa hivyo alituchukua vijana 20 akatupeleka kwenye taekwondo for free kwa sababu ya kutuenua sisi generation ya mtaani. So katika watoto 20 mimi peke yake ndo nilibakia katika club, wengine wote waliingia mitini. Taekwondo imenipeleka mbali sana. Ingawaje nilivunjika morali wakati national team ya taekwondo inachukua, kweli nilifanya vizuri, lakini sikuwa na mtu wa kunishika mkono. Lakini sikujua Mwenyezi Mungu amenitayarisha wapi. Sikuvunjika nguvu ya kuendelea kufanya mazoezi.
Baada ya kupata injury ambayo imenipeleka mpaka leo, bado sijavunjika morali ya kufundisha ile experience niko nayo kufundisha watu wengine. Nikimalizia, nimefanya swimming na vile vile taekwondo. Boxing sikuipenda sana kwa sababu babangu alikuwa kwa mwanandondi, lakini miaka 3 iliyopita kwa juhudi zangu za kufanyisha watu mazoezi for free, mimi hufundisha mazoezi bure kwa sababu nina imani hii sadakatul jaria, ikiwa sina fedha ya kumpa mtu, lakini nitampa ilmu itakayomsaidia. Kwa hivyo niliitwa Nairobi katika embassy ya Indonesia na tukaletewa art mpya inaitwa Pencak Silat, ambayo tulifunzwa na mmoja ya askari bodyguards wa His Excellency the Ambassador Mohammed Sarbuddin, na tuka qualify kama first trainers wa Pencak Silat Kenya. Na mimi nimepewa jukumu la kuleta hii art hapa Mombasa, na nimejaribu sana kuwajulisha watu umuhimu wa hii art. Nimeenda Kwale, nimeenda Kilifi, nimeenda Taita Taveta, na alhamdulillah nimedevelop some coaches kule ambao wananisaidia kuidevelop hii art. Na achievement ya hii art kwa ufupi, tumewahi kupeleka vijana nje, wamepata scholarship, wanasoma kule Indonesia, degree za sports science. Kwa hivyo Mombasa tumetoa mmoja na Nairobi wametoa wawili. Kwa hivyo tulikuwa tunataka tujaribu ikiwa mwakani inshallah tutatoa wengine kama wanne ama watano hapa Mombasa, waende wajifunze hii sports science ya Pencak Silat, ambapo inshallah hii art ikigrow, it will grow with you, and it's very new in this country. Pencak Silat ni nini? Ni art ambayo ilianzishwa Indonesia 7th century AD, ambapo hii art kule Indonesia kuna visiwa vingi sana, ni nchi yenye visiwa vingi. Kwa hivyo ilikuwa art hii inafunzwa kama weapon ya kujilinda na kujikinga kutokana na maadui katika zile nchi zao. Kwa hivyo hii art iko na discipline na inafunza mtoto kuanzia miaka 3, 3 years old until the day you die. Hata yule mzee ambaye ana miaka 70 bado he is able to learn Pencak Silat art. Na vile vile it is not just a game. Pencak Silat iko na vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni afya ya mwili wako. Kuna syllabus ya kufundisha afya, kujitibu kimoyo. Hata kama umeketi, kuna exercise utaifanya inaitwa breathing system. Unaweza ifanya ukiwa umekaa na utatibu moyo wako, na the more unaifanya utaanza kusweat wewe mwenyewe. Na mazoezi hayo pia unaweza fanya ukiwa umeketi with other exercise, si lazima ukimbie barabarani ama uende kwenye dojo. So pia kuna pande ya kujifunza kama self defense. Tuna hakika kwamba ulimwengu wa leo unaweza takiwa wakati wowote. Kwa hivyo umejipanga kujidefend, sio kupigana. Hii art ukifundishwa ndani ya mwili wako utajisikia hauna uchokozi kulingana na yale mazoezi na zile sheria utakazokuwa nazo, hutakuwa mchokozi, isipokuwa utareact katika kujidefend, na iko na discipline ambayo huwezi kuchokoza mtu. Kwa hivyo utakuwa mtu mpole na mtu wa kufurahi. If you look at the culture of Indonesians, they always smile at you na wanakuwa na heshima ya hali ya juu kwa sababu walifunzwa wakiwa watoto wadogo kama nyinyi. So utakuwa na self defense ya mwili wako and you'll be able to protect yourself. Utafundishwa kutumia weapons za kujikinga because tunaamini mwili mzima wa binadamu ni weapon.
Tumbo lako unaweza nalo kupiga nalo mtu. Kila kiungo kwenye mwili wako it's a weapon, isipokuwa macho, pua, lakini na masikio, lakini mdomo pia ni weapon. Shingo yako kuna kitu naita grappling, unaweza mzuia mtu kupitia shingo, kutumia kifua, shingo na kidevu, unaweza kumzuia mtu ukamzuia asitoke. Inaitwa grappling. Kuna knowledge ya grappling, mikono, miguu, hizo art ziko pale ukijifunza. Ya tatu na ya mwisho, hii art pia ni sport, na sport yake sheria yake ni ya kumchunga mwenzako, usimuumize, usimpige mwenzako kichwa, isipokuwa unampiga sehemu ya tumbo, kwa sababu utakuwa umevaa guards, na kumwangusha. Inaitwa falling techniques za kumpindua mtu umpatie game. Kwa hivyo ni art ambayo iko very friendly in terms of sports, but also it's dangerous in terms of street fight. Okay? So inshallah nikipata nafasi, Coach Omi, nitakuja kuintroduce kwa watoto kwa pamoja, and it's free. Najua uliniambia maneno fulani, but hii art to introduction it is free. Lakini sasa ukitaka kufunzwa, mimi nitakuletea wale walimu ambao watakuwa na nafasi, mtaelewana nao, mtaona vile utaendeleza. It starts with a free introduction of certificates, then you graduate, unaendelea, una progress mpaka unakuwa kitengo cha kuwa master. Na ukifika kitengo kile, I believe your discipline itakuwa very high. Hiyo ndio kwa ufupi introduction ya hii new sport. Nasaha kwenu kama vijana wa Kiislamu, vijana wa Mombasa. Nimetangulia kusema nimelelewa katika mitaa ambayo si mizuri, lakini leo mimi ninakuwa mtu mzuri kwa sababu nimebobea katika michezo tofauti tofauti, imenipa discipline. Kuna wengine tulicheza nao taekwondo, leo wameuawa kwa sababu walikuwa majambazi, kumbe walikuwa wana train kwa sababu ya nini? Ya kushika watu shingo usiku. Lakini kwa vile hii discipline, umekula kiapo chako wewe na kocha wako na Mwenyezi Mungu, ukienda against utaumizwa, utapigwa, kwa sababu your intention is not good. So kwa nini Pencak Silat twaitaka? Nyinyi kama watoto, we have a slogan here in Mombasa, tunasema only two things: we pray and we play. We pray for our Almighty God and we play Pencak Silat, not any other game, not gambling, okay? We pray, we play Pencak Silat. The more you train Pencak Silat, the more your discipline inaonekana. The way you greet people humbly, the way you introduce your health, because once you train Pencak Silat, you stop smoking. Automatic, you can't smoke, you can't drink alcohol, you can't use any drug in your body. If you use any drug in your body, definitely you'll be left out as a Pencak Silat trainer, a trainee, or as a sport person. Because if you take some substance that is not against the law, basi hapo moja kwa moja wewe utashindwa kufanya baadhi ya mazoezi. Hapa nimekuja na mwanafunzi wangu mmoja, I believe mkiangalia hata discipline yake, kwa wale wanaomjua wataiona iko juu. Ali Kubo, yule ni mwanafunzi wangu wa Pencak Silat na nimemtrain na yuko sawa. Na inshallah very soon, inshallah mwakani akimaliza first course yake ya Pencak Silat, basi na yeye ataenda kutrain watoto na vijana. Kati inshallah. Nasaha ya pili, Pencak Silat kuna kategori ya kuheshimu kila unayemuona, kwa sababu heshima yako inakupatia nguvu. Wacha niseme hivi munielewe. Ukiwa na heshima, mwili wako una generate power. There's an internal power ndani ya mwili wako inajitokeza. Mtu akuzungumza sana na kujifanya sana yeye wajua, huwa nguvu inapungua ndani ya mwili wake. Yaani yule mtu ambaye kila mara yeye Ni wa kusema sema, kuchokoza watu, huwa kuna energy ambayo inapotea kwenye mwili wake, na energy inajigenerate through your brain. Mumenielewa hapo? Mumenielewa? Narudia, ukiwa ni mtu ambaye unasema sema sana, vituko vingi sana, husikii sana, ndani ya mwili wako energy huwa inapotea. Kwa nini inapotea? Confidence pia inapotea. Ndio unapata mtu ana mdomo mwingi sana, atapigwa na mtu mpole sana. Kwa sababu ule mtu mpole kuna extra energy amepreserve ndani ya mwili wake ambayo hajaitoa. So in Pencak Silat kuna vitu ambavyo utafundishwa. Kuna energy ambayo imejificha ndani ya mwili wako ambayo wewe huijui. Kwa mfano, ukiinua kitu kizito, sawa? Kuna kitu kitakufanya uinue kitu kizito ukikiongeza. Ni kitu gani? Kelele. Ukiinua kitu kikikushinda mpaka ufanye kitainuka. Si ni kweli? Sasa kuna energy mahali iko, lakini kwanza huwezi ijua. Na ikiwa nitaruhusiwa coaches, naweza kuonyesha mfano wanielewe chenye nazungumza. Kubwa njoo. About the internal power yenye wewe uko nayo lakini hujui kama uko nayo. Hiyo ndio inatufundisha discipline ya kwamba uwe kijana mpole, si mzungumzaji sana, si wa vituko. Save your energy in your body inshallah. Tumesema Pencak Silat ina avoid violence. Huwa hatutaki kuwa na violence, yani kuminyana, fujo, tunasema you maintain discipline. So kuna mtu atakushika hivi, either akushike hivi. Okay? Mtu akikushika hivi na amekushika na nguvu, kutoka itabidi uminyane naye, sivyo? Lakini Pencak Silat kuna venye itakufundisha ya kwamba ukishikwa, shike. So huu ni mkono, kama hujafundishwa internal power.
Ngoja nisonge nyuma mimi kwanza.
Internal power ambayo nyinyi nyote mko nayo, naomba uniambie nini utasikia before ni utoe mkono, sawa? Unasikia nini? Veins zimepanuka. Nimegenerate power through my veins, zimeenda kwenye mkono ambao yeye amenishika mikono miwili, lakini mimi nitajitoa bila kuminyana naye. Ile kuminyana vyo watu commotion, kila mtu aone. So number one, you pump in the energy from your body kwenye veins, then without violence. Very simple, si ndio? Lakini wewe leo utakuwa achana na mimi, niache, si ndio? But Pencak Silat inakuambia no violence, no fighting. So you just use your technique, shika na nguvu kabisa. You pump in the strength in your body, you twist, you remove. Because umelearn human body with a very weak point of grabbing. Ndio tumefundishwa grabbing ya, sijui tumeelewana. So the other thing, ukiwa umeshikwa, mfano umeshikwa mashati, shike mashati tu ya mkono mmoja hivi. Shike hivi mfano tu. So mwafundishwa, huyu mtu amenishika hivi ni mkubwa wangu, si ndio? Lakini umeshafundishwa weak points za huyu mtu vile nitakavyojitoa. Pengine ni usiku naomba msaada, mimi ni mdogo sijiwezi. So unafundishwa, you just calculate hii kisukusuku na yeye. This is the weak point. Unaigonga hapa, sawa? So ukiigonga unamgrabu yeye, unajisupport, sawa? So kuna venye unaivunja hii, sio hatu unapiga huku, kuna venye unaivunja hii hapa. Ikijikunja, grabu mkono wake, peleka hapa, unamhug, sivyo? Alafu ukishamshika sasa, you lock, kuna kitu inaitwa lock, piga kelele, jamani ni yeye, sawa? Hapa hawezi toka. Kila kiminyana una squeeze, kila kiminyana una squeeze, sawa? Inshallah. Kakayo.
Mashaallah. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Mashaallah, mashaallah.
Sikia raha, ona furaha.
Kwa sababu ya muda na tuko wengi, mimi nawashauri tu vijana, swala nabii, nawashauri kwamba nyinyi ndio generation ambayo itaienua, itairegesha Mombasa vile ilivyokuwa miaka ya wazee wetu, kwa sababu Mombasa ulikuwa ni mji mtulivu, Mombasa ulikuwa ni mji wa watalii, na Mombasa ulikuwa ni mji wa baraka. Kwa hivyo musiwe katika makundi ya mihadarati na umwagaji wa damu katika community yetu hii nzuri ya Mombasa. Twaomba tushirikiane watoto, tuache marafiki wabaya, zile social media ambazo mtu anakuinfluence zikataeni. Social media yetu is anything to do with Islamic movement ambazo pole zitatustiri sisi katika mila zetu za dini na mila za watu wa Mombasa. Sina mengi isipokuwa tutayazungumza inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia nafasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Sasa ni nafasi ya coach Sheikh Tahir Muhammad. Coach Tahir Muhammad.
Muhammad Muhiddin.
Ha?
Muhammad Muhiddin.
Ha? Muhammad Tahir Muhiddin.
Maarufu ni Tahir Muhiddin.
Tahir Muhiddin. Karibu sana Sheikh Tahir Muhiddin. Alikuwa coach wa Harambee Star. Huyo amekuwa ni coach wa Harambee Star, sio Bandari, Harambee Star ambao ni timu ya nchi ya Kenya. Amewahi kuwa ni coach akiwafunza kina Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, goal! Yeye alikuwa akiwafunza. Takbir! Allahu Akbar. Karibu sana Sheikh Tahir Muhiddin.
Shukran sana. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwenzangu hapa amezungumza na nimepata faida. Mimi nimezaliwa mtaa wa Mkanyageni, sijui kama unajua jirani wa hii hapa Baghani. Mnajua Baghani sio? Nazaliwa Mkanyageni. Sasa mimi nina umri wa miaka 65. Lakini sijawacha kutrain. Sasa siendi mbio, kila asubuhi nenda mwendo wa kasi tena kwa dakika karibu 40. Ile kikazi mimi ni coach wa football. Nimeanza kucoach 1978. Okay, na coach sasa miaka 47. Nimetembea karibu dunia nzima kwa ajili ya mpira. Mnajua continents, msoma skuli continents ziko ngapi duniani? 7. Mimi nishakwenda 5 kwa sababu ya mpira. Na Afrika ni nchi kidogo sana, naweza kuhesabu na vidole sijafika. Na yote hiyo sikulipa hata ndururu mimi. Okay, napelekwa na Mwenyezi Mungu yajalia. Nchi yetu yanipeleka, klabu yangu yanipeleka.
Mara nyingi huwa ni hivyo. Na nimeanza ino ino age yenu. Nakumbuka ilikuja timu ya wazungu ilicheza hapa Mombasa katika miaka 70, 1970s au mapema 1980. Yachezwa pale stadium. Sasa hamwijui nyinyi stadium. Tulikuwa na stadium hapa Mombasa. Ilikuwa timu kutoka England, ilikuwa sasa yaitwa Premier League, lakini timu yenyewe sasa haiko kwenye Premier League, yaitwa Notts County. Notts County ilikuja ikacheza na timu moja hapa inaitwa KPA. KPA ni Kenya Ports Authority, ambayo sasa ni bandari. Wamecheza mechi, mimi niko upande mmoja kule kwenye mawaya, sisi tunaita Russia, upande wa Russia kwenye mawaya kule. Sasa naangalia mpira wazungu wacheza na watu wetu hawa. Mimi nikaangalia ile bench wale makocha wanapokaa na wachezaji reserve. Si iko hiyo, sio hata hapa mnayo bench ya ma reserve na makocha. Mimi nikaangalia, sababu nilianza kwenda library kusoma ya mambo ya mpira 1972. 1972 kuna moja inaitwa Saif bin Salim, sasa hii inaitwa Kenya National Library Services, nyingine ikiitwa British Council iko pale Fontanella juu. Sasa nilikuwa na ghera za mpira tangu miaka hiyo. So nikatizama pale, nikajiambia mimi mwenyewe siku moja na mimi nitakaa pale wale makocha walipokaa, na mimi nitacheza na wazungu na watu watasimama hapa nilipo kuja kuniangalia. Na imekuwa hivyo baada ya muda mfupi tu, na timu yangu zamani kiitwa Wanderers tulicheza na wazungu kutoka Ujerumani, Uswizilandi, sijui Sweden, wapi. Nikawa watu wanakuja kutizama stadium. Hiyo nawaambia, baada ya kuingia sana sana ndani ya mpira, sasa nikawa na fikra nataka kuchukua ubingwa sasa. Sasa mimi ni kocha wa klabu, nataka kuchukua ubingwa yani wowote, nipate tu kikombe. Nikaanza kupata vikombe na Wanderers, ikaenda tuka qualify kwenda Premier League. Nikasema sasa nitakwenda Premier League. Tukafanikiwa kucheza Premier League ya Kenya. Baada ya muda mfupi, lengo langu, binadamu akishapata atakacho chaikwa kando, sasa ni chengine, hadafu nyingine, yani lengo jingine ni nini? Nishachukua vikombe, nishakwenda Premier League, kasema sasa nitajaribu, tafanya bidii niingie kwenye youth teams hizi za Kenya hizi. Lakini bahati nzuri Mohamed Kheri, coach Mohamed Kheri akaniona uwezo wangu, tulifanya naye kazi pamoja 1986 Wanderers. Kaona uwezo wangu alipokuwa national team coach 1989 akanichukua kama assistant. Sikuingia timu za youth mwanzo za Kenya, moja kwa moja timu kubwa ya Kenya. Kaenda pale tukafanya naye muda mfupi tu, mwaka mmoja, tuka qualify kwenda mashindano ya Africa Cup of Nations 1990. Kocha wa kwanza wa kinyumbani kufanya Kenya ifaulu kwenda Cup of Nations. Mmesikia Cup of Nations? Sasa yaitwa AFCON. Sasa ndio mashindano makubwa Afrika ya nchi zote zinazo qualify. Mimi nimepata mafunzo yangu Brazil. Mimi nishafika paka Brazil kasoma mambo ya mpira, nikaenda Germany kafundishwa mambo ya mpira. Hapa Afrika pia kafundishwa na walimu wakubwa wakubwa.
Kina Bobby Charlton pia walikuwa walimu wangu mambo ya mpira. Walimu wakubwa wa Afrika wamenifundisha mambo ya mpira. Nimerudi Kenya, kasema sasa lengo langu ni kuchukua ubingwa wa Kenya. Kapata nafasi, mpaka sasa nishachukua ubingwa mara 3. Sasa nawaeleza yote haya nyinyi mkiwa wadogo, nataka mujue tangu wadogo, yani wataka nini maishani wewe. Tuelewana? Wataka nini katika maisha yako? Katika yani kazi yoyote wewe utakaoishika, si lazima uwe mpira. Tuelewana, sio? Unaweza kuwa mechanic, unaweza kuwa engineer, unaweza kuwa driver, sasa unaweza kuwa daktari, kazi yoyote. Lakini mujue kitu kimoja, kusoma haishi duniani. Kwenye dunia watu aina mbili hawatosheki mpaka watiwe kaburini. Watu aina mbili. Wa kwanza wenye kutafuta elimu. Wenye kutafuta elimu hawachoki mpaka watiwe kaburini. Mimi nilikuwa na mjomba wangu mtu mzima zaidi ya miaka 80 na anajulikana hapa pia anajulikana, alikuwa pamoja na kina Sheikh Hitami marehemu. Mjomba wangu Sheikh Abdurrahman Hatimi ni mjomba wangu kabisa. Na uzee wake alikuwa hawachi kusoma, ansoma yule mpaka antiwa kaburini, na yeye ndo anatufundisha kwenye darasa zake kwamba watu wa kwanza ni mwenye kutafuta mali, hachoki huyo mpaka atiwe kaburini, mwenye kutafuta mali. Wa pili ni wenye kutafuta elimu. Mimi saizi ni miaka 65, lakini kila siku mimi nakaa kwenye kompyuta zaidi ya masaa 8, natafuta, nafanya utafiti, kwa sababu kazi yetu kila siku maarifa au information, taarifa inabadilika badilika. Mambo ya kufanya mazoezi, mambo ya mbinu, mambo ya saikolojia, mambo ya sayansi, sasa uzima, mambo ya diet, nutrition, chakula, lazima iyasome, na kila siku yabadilika. Kwa hivyo mwenye kutafuta ilmu na mwenye kutafuta mali hawatochoka. Mimi alhamdulillah, na pia ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu nimefanikiwa tangu mdogo, na nyinyi tangu wadogo, yataka mujue nini wataka katika maisha yako. Alafu ikiwa huna maarifa, tunaambiwa hata kwenye Qur'an, fas'al ahla dhikri, sasa in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamujui. Wewe ushataka, wewe ushajua nini wataka kwenye maisha, nenda kwa mkubwa wako. Sasa mzazi kama yuko hai, ni ndugu zako wakubwa ambao kwenye dunia washafanya kitu, waulize, mimi malengo yangu ni haya, hebu nipangie sasa nitafika vipi pale mahali nataka. Kwa hivyo lazima mwanzo uwe na malengo, alafu uwe na njia zile utazifuatia kufikia malengo yako. Tumeelewana mpaka hapo? Kitu nitawaambia, 1998 nilipata kazi Harambee Stars, tuliitwa kwa mimi na mwingine marehemu sasa akiitwa Abdul Majid, twenda saini mkataba ofisini kwa yule secretary, na alhamdulillah nilikuwa natoka hapo hapo, natoka Umra, Wanafanya umra narudi, angalia mipango ya Mwenyezi Mungu. Kule kule nilipokuwa umra nikapata kitabu kikanifurahisha kweli roho, kinaitwa Al-Kabair. Al-Kabair yani mijidhambi mikubwa. Watu wengi sana wajua madhambi kubwa ni saba. Yani ni kitabu kimeonyesha kwamba yako madhambi 70 makubwa ambao mengine sisi tunayadharau, lakini ni mijidhambi mikubwa. Sasa nikasoma kule kule nilipokuwa Maka, Mwenyezi Mungu ana mipango. Nikasoma hadithi moja inaolaani au jidhambi lile linavyozungumziwa, na ni dhambi la mambo ya pombe, mambo ya tembo ile. Kasoma pale ndani kuna watu 10 wanaohusika na ili tembo tangu wanaipanda ile mbegu. Sasa na nia yake ni hii yaitwa bali, sijui Kiswahili huitaji bali ya kutengeneza pombe ile, alafu ukiwa ng'ombe ile ni kama ngano, ngano ni wheat, bali. So watu 10 wanalaaniwa, na mmoja katika wale 10 ni yule mtu ambaye ataparticipate, atashiriki katika kufanya lile tembo, yani liuzike zaidi, yani kulitangazia, kulifanyia promotion. Sasa mimi nikirudi Harambee Stars tunaitwa sote karibu watu watano, twenda sign contract. Twenda sign contract, lakini sponsor wa ile Harambee Stars alikuwa ni Kenya Breweries. Kenya Breweries. Sasa mimi jana yake usiku nikaandika barua, kenda sikuingia kwenye ile ofisi, kampa yule head coach, kwamba mimi siingie hapo, hii kazi ni ya haramu, na wewe Muislamu wacha, uruhusiwi kufanya hii kazi. Ya kunisikiza, kampa barua, mimi hata sikuingia huko ndani. Karudi zangu, ilikuwa nikiishi Thika, Thika huko. Nikampa siku ya pili, siku ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka. Hata mimi mwenyewe nilishtuka habari, yani vipi zimeenea kwenye magazeti, headline. Ilikuwa headline inasema huyu coach anawacha kazi ya Harambee Stars kwa sababu ya mdhamini ni watu wa tembo. Kasema alhamdulillah, kamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nawacha hii kazi kwa ajili yako, kwa hivyo nipe kazi bora. Mwaka huo huo nikapata kazi Oserian kule Fastac, kampuni ya wazungu ya maua. Baada ya mwaka mmoja miwili nikachukua ubingwa wa Kenya. Mwenyezi Mungu akanifungulia, na mimi naamini mpaka leo mimi na enjoy ile taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa kukataa haramu. Kwa hivyo ni malengo, na nyinyi vijana sawa, kuwa na malengo yako, alafu ujue namna utayafikia, na utaanza na sisi huanza na hatua ndogo ndogo. Naona nitawapa kama plan za mpira. Sasa plan za mpira, sisi kwenye ligi yetu tunacheza mechi 34. Sasa 34. Kabla ligi haijaanza, sisi ukaa tukapanga mipango. Sisi tunataka kuchukua ligi. Sasa kuchukua ligi ni mwisho huko, ni mbali sana. Ni nini kitatufanya tuchukue ligi? Sasa tunajipangia sasa mechi 34 ukiigawanya mara 4, tuseme mechi sita sita Mara mbili ni 7. Sasa tunapanga sisi mechi 6 ni pointi ngapi ukishinda zote? Ha? 18. Kumbe mwajua hata haina haja niendelee basi. So twapanga mechi 6 ukishinda zote ni 18. Sasa sisi tutapanga, wacha tushinde tupate pointi 15 hadi 18. Tuelewana? 15 hadi 18, mechi 6 za kwanza. Mechi 6 za pili tapanga hivyo hivyo tu, pointi 15 hadi 18. Tujaribu tupate zote, tukishindwa shindwa tupate 15. Sasa mechi 7 za tatu tutapunguza, badili ya 15 tutasema tupateni 12 hadi 18, kwa sababu watu watakuwa wanchoka choka. Mambo ya ubinadamu upo pia katika mambo ya mchezo. Na 7 za mwisho tunasema tutataka 12 hadi 18 pia. Kwa hivyo ukishtuka umpita watu na pointi 20. Ukishtuka ushachukua kikombe. Na ni hizo hatua ndogo ndogo ndio watoto muwafunze how to take zile little steps sasa kufikia ile the major thing. Kwa hivyo kitu mwenzangu amesema kuhusu marafiki, sawa sawa, tafuta rafiki ambaye ana malengo kama wewe, sawa sawa, ana malengo kama yako, na saa yote atakuwa kukumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, atakukumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu. Hivyo nafikiri nitamalizia hapo, japokuwa alikuwa na mengine ya kuwasaidia kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wala tulhiku, sio wala tulku biaidikum ila tahluka, msijitie katika maangamivu kwa mikono yenu wenyewe. Sasa mikono mtajitia vipi katika maangamivu? Mwanzo ni kukataa na kuzikiuka, kuzihepa amri za Mwenyezi Mungu alizokuamrisha. Pili ni kupata marafiki ambao watakufanya uzihepe amri za Mwenyezi Mungu. Marafiki hawaswali, marafiki hawajali wazazi, marafiki yani hawajali mambo ya dini. Hao jiepusheni nao, na Mwenyezi Mungu atakusaidia sasa katika maisha yako, sababu asema Mwenyezi Mungu pia kwenye aya nyingine, mkiipa mgongo sasa, mkiipa mgongo mawaidha yangu, Mwenyezi Mungu asema nitawafanya maisha yenu yawe na dhiki, sio? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ikiwa musikize mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema maisha yenu yatakuwa magumu sana. Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, dini ya mtu yategemea rafiki yake alionaye. Dini yako itategemea rafiki yule uliye naye. Kwa hivyo chungeni marafiki. Chagua rafiki saa yote anakukumbusha mambo ya Mungu, na kukumbusha ile jambo unalolipenda malifanya na moyo. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya wakati wa swala tapanga inshallah, takuja siku nyingine tawaonyesha mafunzo mengine kama mwenzangu alivyosema ana yake, na kuna yetu pia kukufundisha namna ya kupambana na dhiki za dunia au tabu za dunia au mambo yote ya kidunia, mambo ya kuepukana mavita, mambo mabaya mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na wafungulie njia zote zilizofungika. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kwa time yako na wakati wako.
Kocha wetu Sheikh Tahir Muhiddin ambaye amepitia mambo mingi sana katika fani ya michezo ya soka, fani ya mipira. Kama alivyosema, ametembea ulimwengu nchi nyingi sana kwa ajili ya soka na kwa ajili ya mpira, na amewahi kuwa coach wa national team yetu ya Kenya miaka 21 coach tabaka mbalimbali, miaka 21 ni coach wa Harambee Star katika tabaka mbalimbali. Nyinyi nyote hapa kuna ambao wamefika miaka 20. Kwa hiyo ni muda mrefu amekuwa coach. Kwa hiyo tumefurahika sana Sheikh Muhammad, Sheikh Tahir Muhammad Muhiddin, karibu sana, na tutakuhitaji tena na tena ili uje utuelimishe tena na tena inshallah. Al-Hatimi, karibu sana. Na pia vile vile tunamshukuru sana coach wetu Khamis Juma maarufu Mkoka, ametufurahisha sana leo hapa kwa maonyesho ya namna ya kujidefense. Naona vijana wote wamechukua ile kozi tayari. Sije kesho mimi nikaanza kuingiziwa mimi madrasa tu kesho hapa. Takbir, Allahu akbar. Kwa hivyo shukrani sana za dhati, na kabla hatujamaliza tungempatia naye coach wetu ambaye si mgeni hapa, yeye ashapita, coach Nde, angalau asalimie tu asalamu alaikum, kwa sababu wakati umepita na tuna zawadi tutakuzipeana, angalau watoto wasikie sauti yako. Mwataka kusikia sauti ya coach Nde ama hamutaki? Mashaallah, coach, haya sauti yako kidogo tu hapo. Inshallah. Itabidi simame kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri wengi walioongea wameongea yale yote ambayo mimi pia nafikiria kuongea, lakini nitagusia tu vitu viwili vitatu. Mimi mwanzo hapa niko nyumbani, nikiwa umri kama nyinyi. Huu ndio ulikuwa msikiti wetu wa Tahajjud, lakini wakati ule ulikuwa twakujia kula mwanzo. Mungu amweke Mafiroz, maanake alikuwa kwa akituandalia chakula kitamu sana. Na baada hapo tukaja tukawa wakubwa mpaka tukawa twaleta chakula wenyewe sasa. Unaona, na hiyo ndo anileta kwa point yangu ya kwanza kwamba kuna stage hauwezi ruka. Mi ni majina naitwa Yusuf Mohamed, nafahamika sana kama Coach Ndere. Mi ni sports mentor. Mi na mentor watoto through sports. So naweza kuambia kwa vitu vingi ambavyo mwapitia, kuna mtu mwingine atawaona atasema hawa watoto hawasikii, lakini hamwezi kuiruka hiyo stage, lazima uipitie. Mimi na mtoto wangu na mapacha wangu ana miaka 2 na natamani wawe wakubwa, lakini hawezi. Kuna stage lazima wapitie. So nyi pia mtapitia stage tofauti tofauti kwa maisha yenu, lakini choice ni yako. Na nakumbuka sana nikija hapa nikaongelesha kuhusu chenye wataka na chenye wahitaji maishani. Wajua kutaka mtu ataka kitu chochote. Waweza kuwa na simu lakini ukataka simu nyingine, lakini wewe unachohitaji ni simu tu. So kwa maisha pia jueni hilo kwamba kuna chenye wataka ambao nafsi yataka tu. Nafsi haiwezi tulia, yataka tu. Na chenye wahitaji. So chenye wahitaji ni muhimu kuliko chenye wataka. Nikija kwa point yangu nyingine katika wasia nitawapa ni kwamba lazima kwa jamii wewe add value. Hata sisi ukituona hapa tumesimama ni kwa sababu kwa jamii yetu tume add value. Ukiangalia Abu Shuraim kazi anayoifanya ya jamii ime add value, na ndo pale unajulikana. Ukiangalia Coach Omi, makochi wote. Coach Twairi siwezi kuongea sana kwa sababu yatakana akishaongea yeye mimi ninyamaze, kwa sababu Coach Twairi ndo coach wangu mimi kutoka mdogo, na yeye ndio mimi nimecheza hapa Costas, kacheza Thika, kacheza Qatar kule miaka 3, kacheza Norway miaka 3, nikaja nikirudi tu akanisaini yeye Bandari. Hapo ni 2014, miaka 10 ya nyuma.
Akanisainia, nikavunjika mguu, nikaanza coaching. Na coach yangu ya kwanza kusoma, si ya kwanza, zote nne nilosoma alionifundisha ni yeye. So mimi nikimuona naona kioo changu, na mahali yeye ame aim kama ni national team, mi pia niko na ndoto na naamini inshallah kwa uwezo na hikma Mwenyezi Mungu aliotupa sisi Waislamu nitafikia hilo lengo inshallah. Na sasa hii mimi ni coach wa Bandari. Nani amenipatia hiyo kazi? Bado ni coach Twair. Ndio Allahu Akbar. Ndio alioniajiri mimi kama msaidizi wake kwa technical bench yake ya mwaka jana. Yeye sasa hii amepumua, yuangalia maisha mengine, lakini sisi bado tuko pale Bandari. Mimi niko kama strength and conditioning coach, yani fitness coach. Kazi yangu ni kuumiza watu mili tu. Kwa hivyo nawashukuru sana, na katika la mwisho ni kuhusu rafiki. Marafiki si wengi. Angalia, juzi nilikuwa na kijana mwingine Elias yule Nyaa. Ni rafiki yangu sana. Nyaa ni rafiki ya watu wengi. Akaniambia, coach, wewe wajulikana sana. Nikamwambia ni kweli, tulikuwa sports club mahali kwa mpira nasalimiwa sana. Nikamwambia kujulikana, chagua mwenyewe atakajulikana na nini. So mimi najulikana sababu ya mpira, na wawasia na nyinyi mujulikane kwa mema, kwa sababu kuna watu nje wanajulikana kwa mapanga, kwa bangi, kwa kuuza bangi, kwa ulevi. So pia amejulikana yule, lakini amejulikana kwa ubaya. Nashukuru kwa muda huu Ustadh Badi, na mimi ni wenu, na inshallah siku yote nitatokea tena. Shukran jamaa.
Takbir. Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society. Haya ndio tunao ya tarajia kuyasikia katika klasi zetu kama hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi, na coach wetu Coach Ndere, inshallah Mwenyezi Mungu amfikishe. Mimi nasema inshallah hata siafike wewe wa Harambee Star, mimi nakuombea Coach Ndere, wewe ufike uwe coach wa Manchester United. Takbir. Allahu Akbar. Inshallah utafika coach, inshallah biidhnillah, na tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na dua tunakuombea, utafika, utafika mpaka utaridhika inshallah. Kama Mwenyezi Mungu aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa namna hiyo. Na wewe ukiwa na nia ya mazuri na mema, basi na wewe pia utapewa kwa nia yako na mazuri unayoyatarajia katika maisha yako inshallah. Tayeb. Wacha niregeshe kipaza sauti kwa chairman wetu Babu Ali, ili kabla sijaregesha kipaza sauti kwa chairman wetu Babu Ali tumalize, kwa sababu wakati umeenda. Tumeona pale nyuma kwa viti pia kuna wenzetu ambao wameondoka kwa sababu ya mwaliko wa harusi, wameenda katika harusi. Inshallah hapa mbele kuna zawadi. Kwanza kuna kikombe na pili kuna maboli manne. Maboli haya manne, moja hili limetoka kwa chairman wetu wa Mandhry Motivational Class, chairman wetu Babu Ali. Boli hili limekusudiwa leo kupewa timu moja maalumu inayojulikana hapa. Na haya maboli matatu yametoka kwa chairman wa Mewa aliyokuwa ni speaker katika last week iliyopita, Sheikh Abdul Aziz. Sheikh Abdul Aziz ametuletea maboli haya kuiletea timu inaongozwa na Coach Mbarak. Takbir, Allahu Akbar. Timu hii, timu yake imeweza kucheza ligi mpaka ikashinda katika ligi, ikawa ni mshindi wa kwanza katika uwanja wa Makadara Ground, si ndio? Kwa hivyo Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society, inawatambua vijana kwa kazi mnaoifanya, kwa ushirikiano wenu na Coach Mbarak kwa kuwaletea zawadi za mipira minne. Takbir, Allah. Kwa hiyo mipira kama hii tutapenda tumkabidhi ule captain wa timu. Nani captain wa timu? Haya, ukuje mbele captain wa timu. Captain wa timu Hassan Bafana pamoja na coach wako. Inshallah mtakabidhiwa zawadi hizi na Omi asimame atie baraka, na pia coach wetu, makochi wetu wote wasimame pamoja na chairman wetu Babu Ali ili waweze kuwakabidhi coach Mourinho na captain wake Hassan Bafana. Hassan Bafana waweze kukabidhiwa zawadi kama hizi. Takbir! Takbir! Huu ndo Uislamu. Alimu auladakum rimayata, adaribu auladakum rimayata. Uislamu umetupa nafasi ya kufanya mazoezi. Tufanye mazoezi. Takbir! Allahu Takbir! Allahu Takbir! Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar. Salla ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi. Sallu ala nabi. Allahumma salli. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa sallim. Tayib. Naona nikabidhi mikrofoni kwa chairman wangu Babu Ali aweze kutupa neno la mwisho kabisa tuweze kufunga jalsa yetu ya leo.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah, ilikuwa leo kikao chetu it was beyond our expectation. Tulikuwa tutaraji sisi kuwa tutaelimika kwa hawa makocha walikuwa hapa leo, watu ambao tuko nao, lakini Mungu mkubwa, tumepata. Mimi mmoja pia nimepata mafunzo makubwa kulingana na ile tekniki ambayo tumeoneshwa hapa. Kwa hivyo okay, basi hatuna la zaidi isipokuwa tuna a small token sisi tutakawapa hawa makocha wetu leo. Ne si kitu ambacho twaweza kujivunia, lakini out of love, kwa sababu ya mapenzi na sababu ya kuitikia mwito wetu. Kwa hivyo kidogo kinatia imani, nazungumza siku zote, kikubwa ni fahari, kidogo kinatia imani. Kwa hivyo tuko tayari hivi sasa kuwapa makocha wetu ambapo wametumotivate pakubwa sana. Kwa ajili ya wakati ninge point zile point ambazo wametufahamisha hapa, lakini wakati hauruhusu. Kwa hivyo narudisha mic ino ustadh. Baadhi, bismillah.
Shukran chairman. Ahsanta, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe umri tawili chairman wetu ya Rabbi. Hapa kuna bahasha tatu za makochi wetu watatu ambao wamekusudiwa siku ya leo katika zawadi, lakini ni kitu kidogo, lakini watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Ona ni kitu kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu inshallah atakitia baraka, kitakuwa kingi. Na ni mapenzi yetu kwa makochi wetu, mutuele radhi, hatukupenda kuwasimamisha hapa, lakini kwa sababu tu ya mapenzi yetu na mapenzi yenu kuwa tuko pamoja inshallah. Chama, nitakuomba urudi inshallah ili tuweze kuwakabidhi inshallah. Takbir! Allahu akbar. Kwanza kabisa tunaanza na coach Sheikh Tahir Muhiddin inshallah akikabidhiwa bahasha ya baraka inshallah na Babu Ali inshallah chairman wetu. Takbir! Allahu akbar. Pili kabisa tunakwenda kwa coach Khamis Juma maarufu Mkoka. Coach Juma Khamis Juma maarufu Mkoka. Karibu sana Sheikh Khamis, jazakallahu khair. Umetufurahisha na wewe Mwenyezi Mungu atakutilia furaha kwako na familia yako ya Rabbi. Mwisho kabisa tunamalizia na Coach Omi, Omi the Kids. Karibu sana Coach Omi, ukabidhiwe na right hand wako Babu Ali. Takbir! Allahu akbar. Inshallah tumemaliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi zawadi yangu nitamkabidhi Coach Mbarak, na simkabidhi kwa shehe na timu, namkabidhi ni yake peke yake, asitumie na timu. Huyu manake kuanzia asubuhi mpaka jioni maskini wakaa na watoto tu. Kama leo mimi mlikuwa Mvita, sio? Walikuwa Mvita kuanzia saa 1 mpaka jioni huko Makadara, yeye wamenyeka na watoto tu. Basi mimi naona kwamba nitamzawadia yeye Mbarak, si ya watoto, yake peke yake atumie yeye. Sijui kilichokuwa ndani, milioni atatumia yeye. Yeye peke yake, sina watoto.
Alafu jana Saada amewanunulia watoto mpira, leo maskini mpira umeingia kule kubaskuli ukaibiwa. So lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaleta neema ya mipira minne. Sasa na makochi wenzangu tuwasikize, maana kipa wamesimama hapa hapa nao. Ni hivyo hivyo.
Kama mimi nilivyosema, mimi mazoezi yangu hufanya bure. Lakini ninashtuka paka namuuliza coaches hapa, hizi ni za nini? Kama kujileta ninajileta. Kwa hivyo mimi hii yabakia hapa hapa. Sijui chama nitafanya nini, sijui itaongeza wapi, lakini mimi nairegesha hapa hapa.
Na sisi tuwasema yenda kwa Mbarak vile vile. Angalau Mbarak akale kuku leo. Ale kuku na yeye enjoy. Mbarak hizi bwana, Allah kuongoze, akupe umri mrefu na afya, utulelee watoto wetu inshallah. Hivi hivyo usivunjike nguvu. Inna Allaha maana.
Kochi Barak, tutapanda tukutuku pamoja leo inshallah. Takbir. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna Allahumma min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Aslihna wa aslih sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ain. Aslih wa aslih auladana wa aslih buyutana wa aslih ashiratana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Tangaza wiki ijayo tu.
Wiki ijayo inshallah tutakuwa na Dr. Islam. Dr. Islam ndiye atakayekuja, na wiki ijao itakuwa ni wiki ya mwisho tunafunga class.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.